Nichukue fursa hii kuwatakia Watanzania wenzangu heri ya Pasaka katika kipindi hiki ambacho ni cha sikukuu, tukikumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, namna ambavyo alikufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu na mateso yote ambayo aliyapitia ili ayachukue mateso yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu, kipindi hiki cha sikukuu tujitahidi sana kufata maelekezo ambayo serikali yetu imeshayatoa. Mojawapo ya hayo maelekezo ni kujitahidi kuosha mikono yetu na kujitahidi pia kuto kushika uso mara kwa mara, na kila wakati unapokuwa unazungumza na mtu mwingine uangalie ule ujirani, awe mbali kidogo. Ukiweza kuunyosha mkono wako kati yako na yeye inaweza kusaidia. Kwa sababu kwa umbali huo basi hata ukiwa unazungumza, maana yake ni kwamba hata kama mmoja wenu kati yenu ameathirika, havitaweza wewe kukufikia. Wataalamu wanasema kati ya mita 1 mpaka mita 2. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kuwa unatembea na kipimio kila wakati, basi unaweza kunyosha mkono wako na yeye akanyosha mkono wake. Basi tujitahidi kuweka umbali huo kati ya mtu mmoja hata mwingine ili kupunguza hayo maambukizi. Na katika kipindi hiki tuendelee kumwomba Mungu wetu ambaye ndo anaweza akatukomboa na haya yote. Ukombozi huo kwa maana ya kwamba ugonjwa huu usiwapate watu wengi, na wale ambao umeshawapata basi wapate ahueni na mwishoni wapone kabisa. Nawatakia Pasaka njema.